Hapo mwanzoni ilikuwa ni vigumu, hata mi mara ya kwanza kuambiwa hii Anzilisha, niliona mi kama mzazi bwana baba nibebe mtoto napeleka kliniki, hiyo ni kazi ya wamama. Lakini wakati nilifunzwa nikaambiwa uzuri, hata saa hizi tarehe tu ya kupeleka mtoto kliniki mimi ndio huwa nakumbusha mama mtoto.
Kwa kile nilikuwa namwambia alikuwa ananisaidia. Hata jikoni ananisaidia, kaa nimemwambia siwezi ananisaidia anapika. Hivyo tu mpaka saa hii tena.
Wanaume huwa kwanza tunawahimiza umuhimu wa kuandamana na mke wake clinic.
That issue of traditions, as we said, is there. And remember, we are not removing people from their traditions, but we are trying to make them realize that at times some traditions do not hold any water.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, uzazi na ulezi huwa jukumu la kina mama. Kina mama wajawazito hutwikwa jukumu la kuzaa na kulea, wakati mwingi waume zao wakiwa katika sakasaka za chakula cha kila siku. Baadhi ya wanaume ambao huchukua jukumu la kuwasaidia wake zao pale nyumbani hutajwa kama watu waliokaliwa na wake zao na hata kuchekwa na kutaniwa na jamii. Utamaduni huu umezisambaratisha familia nyingi na kuchangia pakubwa katika malezi mabovu na hata vifo vya watoto wadogo. Nchini Kenya kuna kundi la wazee na vijana ambao wameamua kuvunja miiko na tamaduni hizi na kuungana na wake zao katika kila hatua ili kulea. Bernard Munala kutoka jimbo la Vihiga ni baba ambaye ameamua kufanya kitu tofauti na wanaume wenzake.
Tangu jadi tuseme baba ndiye kichwa ya nyumba tangu kitambo. Na we ukiwa baba inafaa ukue ukiwa kichwa uonyeshe mfano mwema mbele ya mama watoto. Juu tuseme kwa mfano ikiwa ni kupeleka mtoto kliniki, wewe usipokuwa kipaumbele kutangulia kuambia mama inafaa tupeleke mtoto kliniki, pia yatakuwa chini yako, atakaa tu. Hapo mwanzoni ilikuwa ni vigumu, hata mi mara ya kwanza kuambiwa hii Anzilisha, niliona mi kama mzazi bwana baba nibebe mtoto napeleka kliniki, hiyo ni kazi ya wamama. Lakini wakati nilifunzwa nikaambiwa uzuri, hata saa hizi tarehe tu ya kupeleka mtoto kliniki mimi ndio huwa nakumbusha mama mtoto.
Tunashirikiana hata na mume wangu pia, venye alisikia alikuwa na furaha, alinisaidia kwa kile nilikuwa namwambia, alikuwa ananisaidia. Hata jikoni ananisaidia, kaa nimemwambia siwezi ananisaidia anapika. Hivyo tu mpaka saa hii tena. Kulea mtoto kama mimi nimechoka nataka kupumzika, ananilelea na mimi napumzika. Hata kumchange diaper anachange, kufua nguo kiasi anafua. Alikuwa ananisaidia. Ndio pia wao hawajaifanyiwa hivyo. Sasa walikuwa wanajiuliza, kwani huyu leo akoje ama imekuwaje bwanake anamsaidia? Lakini mimi nilikuwa nawaambia ni venye sisi tunaelewana, tumeenda Anzilisha Mama, tumejifundisha venye tunaweza saidiana kwa nyumba, venye mtoto atakuwa hivyo hivyo.
That issue of traditions, as we said, is there. And remember, we are not removing people from their traditions, but we are trying to make them realize that at times some traditions do not hold any water. Okay, the sole purpose of Anzilisha Vihiga in Vihiga County was to improve the health and nutrition of the mother and child. That was the main important or the goal of the program. As I told you earlier on, our indicators were not well in terms of the first ANC, that is the first time the mother is going to the clinic. Most mothers used to come to the clinic late, and we need this mother to come to the clinic within the first 16 weeks.
Anzilisha program started in the year 2016 and 2017 in 21 counties, but currently we've narrowed down to 10 counties.
Most mothers were not delivering in the facilities. They were delivering at home with the help of the traditional birth attendants. And just to mention, on this program, we also have an activity where we are turning the traditional birth attendants to birth companions. Instead of them delivering at that mama at home, this mama brings them to the facility for skilled delivery.
Mradi wa Anzilisha naweza sema ni mzuri kwa sababu kabla uanze, wababa wetu au father to father walikuwa ile Husisha sana katika mambo ya mabibi zao wakati ambapo wako na ujauzito wao kujihusisha saa ingine kwenda nao kliniki ama kuwasaidia katika hiyo process yote ya ujauzito na kujifungua ilikuwa kidogo. But wakati kuna hiyo Anzilisha ilianza na hii group ya father to father na mother to mother, naona hiyo involvement imeleta a good effect, sababu wako involved more, na hata wamama wetu wanakuja wanaanza kliniki mapema, na hiyo kesi za wao maybe kupata hizo bad effects wakati wako na ujauzito zimepungua sana.
Wanaume huwa kwanza tunawahimiza umuhimu wa kuandamana na mke wake clinic. Alafu pia tunamuhimiza yani ni umuhimu wa kuandamana naye clinic, na pia kuna hivyo vitabu ambao wamepeana, unajaribu kumsisitiza aendelee pia kusoma, akipata mafunzo zaidi pale ndani, wewe pia ukiendelea kumpatia ile guideline kusudi pia naye ataendelea kusoma akihimiza mke wake pia.
Na mzee wangu aliingia kwa chama ya Father to Father. Tangu aingia hapo nilikuwa na mimba, alinishughulikia, kanipeleka hosi kwenda kujifungua. Na kabla ya kwenda hosi alikuwa ananisaidia kazi zote za nyumbani kama kuenda mtoni, kufua, kupika, kuosha watoto. Alinishughulikia. Alikuwa ananiambia tu kulea mtoto ni mama, lakini venye aliingia Anzilisha akajua sasa mtoto pia yeye ako na jukumu ya kusaidia mama kulea mtoto.
Nilijiunga nao mwaka jana mwezi wa 11, na sababu ambayo ilifanya nikajiunga nayo, nilipata ripoti kutoka kwa rafiki yangu akinielezea uzuri wa huu mradi. Uzuri wa huu mradi aliniambia, akaniambia shughuli na ile sababu ya we kama baba wa nyumba ama baba wa mtoto ujue vile mtoto inafaa umshughulikie na uzuri wa kuwa mzazi.
Most of the fathers fell out. One of the reasons why the father groups were not able to hold as much was the young fathers, keep in mind they are young, they look for jobs elsewhere. So when somebody gets a job in Nairobi, they leave the group or whatever the group that formed, they go away. We cannot stop them from going away because they have to look for a way to fend for their families.
Hapo naweza sema kwa katika zile group za wanaume wengine wenye wako kwa mradi, saa ingine wanapata vibarua mbali na wanaweza kutoka. So kitambo to replace tena inachukua muda. Sababu si unajua mwanaume wengi ni vichwa vya nyumba na hao ndio wanatafutia jamii zao mkate wa kila siku. So saa ingine wakipata vibarua mbali inabidi waende.
Mwanzo niseme hivi, hawa wababa walikuwa na nia fulani, walikuwa wanaona kwamba huu mradi maybe kuna mapato ama nini. So tulipoendelea kujifundisha na hao ambao tulikuwa nao, kuna wababa kadhaa ambao walifaidika kwa ulezi na pia wakapata msukumo wa wake zao, kwa sababu ilifika wakati hao wake wakajiunga. Tukaanza kuwa na mama mmoja, wa pili, wa tatu, wakajiunga na wakaanza kupata huu msukumo. Ikawa sasa sio kitu cha kutafuta mapato, ni kitu cha kutafuta elimu. So walipata himizo kukosa kutafuta mapato kwa huu mradi, wakatazamia elimu ambao wanaipokea. Sasa ndiposa sasa hivi huu muda ambao tunaongea, unapata kuna wababa wengi ambao wanatamani kuingia, wanatamani sana kuingia kwa ajili ya mafunzo. Ile nia ya kupata kitu kidogo iliisha.
The work was not done. Because wangefanya hivyo, mimi nilikuwa nimejitolea. I would have made for this guy a report. Then he signs as if and then, but you know, still that is all.